Na mtazamaji wa Trend TV bwana, tuko hapa na habari ambayo kwa muktasari ni kwamba hii habari bwana imehappen maeneo ya Morogoro, ambapo kulikuwa kuna dereva ambaye yeye alikuwa anatakiwa kusafirisha mafuta kutoka Dar es Salaam kwenda DRC Congo, lakini huyu dereva hatujajua nini ambacho kilikuwa kimemwingia, huenda ni tamaa au vipi, aliamua kwenda kupunguza, yani aliuza mafuta katika sheli mbili tofauti maeneo ya Morogoro. Then baada ya kuuza hayo mafuta, ambapo aliuza mafuta alikuwa ameyabeba alikuwa na zaidi ya thamani ya milioni 77. Kwa hiyo akauza katika sheli mbili njiani, and then alipofika mbele akataka kwa vile ni mali ya bosi, akataka akaingiza gari mtaroni kwa lengo la kupoteza ushahidi, akiwa anataka kuonyesha kama vile labda gari lilipata ajali na mafuta yakawaka, yani yakateketea na gari ikateketea. Lakini kwa bahati nzuri au mbaya ni kwamba wasamaria wema wakaona huo mchongo wa huyu kijana akiwa anaingiza gari mtaroni na kutaka kuliwasha moto kwa ajili ya kuteketeza ushahidi, kwa ajili ya kupoteza ushahidi baada ya kuuza mafuta hayo, yani kupoteza ushahidi wa kudai kwa kuonyesha kama vile amepata ajali na mafuta yakateketea. Ndipo wananchi wakaja kuzima ule moto na kijana akatokomea pasipojulikana, na hii habari ikasambaa tokea siku ya juzi, ambapo jeshi la polisi mkoa wa Morogoro lilitoa taarifa kwamba wanamsaka dereva wa lori ambalo linasafirisha mafuta ambaye anafahamika kwa huyu dereva anafahamika kwa jina la Abubakari Adamu Mwichangwe, mkazi wa Dar es Salaam, kwa kosa la kula njama ya kuharibu gari na kuiba mafuta lita 35,700 yenye thamani ya shilingi za Kitanzania milioni 77 na 112,000, mali ya kampuni ya ACAR Logistics T Tanzania Limited. Akiongea mnamo Machi 18, kamanda wa polisi mkoani Morogoro amesema kwamba tukio hilo limetokea Machi 16 mwaka huu 2025 usiku akiwa anaendesha gari lenye namba T661 BXR lililokuwa linavuta tela namba T489 BHC aina ya FAO kampuni ya Meru iliyopo Dar es Salaam, likitokea Dar es Salaam kupeleka mafuta Lubumbashi, DRC Congo. Akiwa Morogoro alikula njama na watu wengine ambao ni Hamidu Sudi Hamidu mwenye umri wa miaka 50, meneja mkuu wa kituo cha mafuta Simba Oil mkazi wa Dar es Salaam, Aberi Mwamara Shalom mwenye umri wa miaka 25, meneja pia wa kituo cha mafuta cha Simba Oil mkoani humo humo Morogoro, Abdallah ni Hedi Abdallah mwenye umri wa miaka 30, meneja wa kituo cha mafuta Simba Oil huko Morogoro, mkazi wa Mtoni, ambapo kwa pamoja hawa waliiba kiasi cha lita hizo 35,700 za diesel ambayo yalishushwa kwenye vituo vya mafuta viwili mali ya Simba Oil. Baada ya kuiba kiasi hicho cha mafuta, dereva aliendesha gari likiwa tupu na alipofika eneo la kitongoji cha Msufini, kijiji cha Msimba, katika barabara kuu ya Mikumi na Iringa, wilaya ya kipolisi Luembe Kilosa huko Morogoro, aliliendesha gari hilo na akaliingiza korongoni, akitaka kuaminisha umma kuwa limepata ajali. Baadaye aliwasha moto kujaribu kuteketeza. Kabla ya moto kukolea, ndipo wasamaria wema walifika na kuuzima na kutoa taarifa polisi. Uchunguzi unaendelea kwa kushirikiana na wadau mbalimbali kwa ajili ya hatua zaidi za kisheria. Jeshi la polisi mkoani Morogoro linatoa onyo na karipio kwa madereva kuacha tamaa ya kujipatia mali kwa njia ambazo sio sahihi. So hii ndio habari ambayo ilikuwa imetolewa siku ya jana, na kwa bahati nzuri ni kwamba huyu mtu ambaye huyo dereva sasa ambaye alikuwa amechonga huo mchongo wote ni kwamba amepatikana leo. Kwa hiyo leo tena kuna habari imekuja ambayo tumeipata hapa kuhusiana na kile ambacho kimetokea mara tu baada ya hilo sakata zima kuhappen, ni kwamba tayari aliyeiba mafuta kisha kuchoma gari ameisha kamatwa.
Umeona bwana, kwa hiyo siku ya leo tumepata habari mpya kabisa ambapo kutoka jeshi la polisi mkoani Morogoro limefanikiwa kumkamata Abubakari Mwichangwe mwenye umri wa miaka 29, ambaye huyu ndiye aliyekuwa dereva wa lori la mafuta lenye namba za usajili T661 BXW ambayo ilikuwa linavuta tela namba T489 BHC, ambaye alikuwa anatafutwa kwa tuhuma za kuiba mafuta aina ya dizeli lita 35,700 yenye thamani ya zaidi ya kiasi cha milioni za Kitanzania milioni 77, kisha kuchoma moto gari hilo kwa lengo la kupoteza ushahidi, na yeye pia akatokomea kusikojulikana. Kamanda wa polisi mkoani Morogoro SAP Alex Mkama amesema kwamba tukio hilo limetokea Machi 16 mwaka huu 2025 katika kijiji cha Msimba wilaya ya Kilosa mkoani Morogoro, barabara ya Morogoro na Iringa. RPC Mkama amesema kwamba mtuhumiwa aliiba mafuta kwa kula njama na mameneja wa vituo vya mafuta, kisha alipofika katika kijiji cha Msimba alilishusha gari hilo korongoni na kutaka kujaribu kulichoma moto kabla ya wasamaria wema kufika na kuzima moto huo. Na baada ya tukio hilo dereva alikimbia kusikojulikana hadi baadaye polisi walipomkamata, ambapo polisi haijasema imemkamata akiwa wapi kwa sababu za kiupelelezi, kwa kuwa bado wengine aliokuwa nao au aliokuwa amekula nao njama ya kuchoma hilo gari bado wanaendelea kusakwa. Kwa hiyo hiyo ndio habari ambayo imetufikia leo kuhusiana na hilo tukio tokea huko Morogoro. Umeona bwana. Kwa hiyo hapo wadau mbalimbali pia wamekuja kuweka maoni yao. Kuna mtu amesema kwamba bwana kuna mtu hapa anaitwa Lu amesema kwamba bwana, hii nchi kweli polisi wanafanya kazi mpaka utakapokuwa unatafutwa ndo utaamini vizuri kwamba kweli wanafanya kazi. Kuna mtu amesema kwamba bwana, ukiwa hujawahi kutafutwa utaona kama vile Tanzania kubwa sana, ila ukianza kusakwa bwana utaona kwamba hii Tanzania ni nchi ndogo mno. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu kwamba bwana, huyo jamaa aliyefanya hilo tukio ni mpumbavu kweli kweli, atakuja kufa maskini. Unaaminiwa, unapewa gari, unaanza kuleta ujinga. Umeona? Haya, kuna mtu mwingine hapa amesema bwana, jichanganye ufanye kosa ndo utajua polisi wa Bongo wanafanya kazi au hawafanyi. Kuna mtu ameandika hivyo. Haya, mtu mwingine hapa anasema bwana, hayo mafuta ni ya Mwamposa au ni parachuti au ni ya nazi? Kuna mtu ameuliza. Huyu ameleta masiara. So it is what it is. Ukiwa kama mdau, hebu na wewe pia tuwekee maoni yako katika comment section hapo chini. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.